Jana wakati nimetulia nikiwa nyumbani katika maono, Mungu akawa anaonyesha namna kanisa lilipo. Na napoongelea kanisa naongelea mwili wa Kristo. Sisi wote ambao tumeokoka, wote ambao tumemwamini Kristo Yesu. Mungu akaanza kunionyesha, tulikuwa tumechukuliwa tukapelekwa mbali sana. Tuna watu wengi sana, na mmoja wapo wa mtu ambaye nilimuona leo hayupo. Tukachukuliwa tuko mbali. Sasa tulipokuwa kule mbali, kukawa kumetokea tetemeko kubwa sana la dunia. Sasa wale washirika ambao nilikuwa nao, mmoja nilikuwa namfahamu, mama mmoja hivi, lakini wengine wote walikuwa ni wageni. Sasa ile tetemeko wakakimbia wote, wakakimbilia ndani. Sasa nje kulikuwa kuna mwanga mkubwa, kuna taa kubwa nje, lakini hawa kwa sababu ya kuogopa wakakimbia ndani. Sasa ndani kukawa kuna taa zinawaka, kulikuwa kuna taa kama hizi. Kitendo cha kuingia tu mle ndani, zile taa zikazimika. Sasa mimi nikamwambia tokeni ndani kwa sababu taa zimezimika. Wakasema tunaogopa tetemeko. Nikamwambia njoo mkae huko nje ambako mimi nipo. Wanasema mchungaji, huogopi ile tetemeko huko nje? Nikamwambia mimi nje siogopi kwa sababu naona hapa nilipo kuna taa zinawaka. Lakini nyinyi mliokimbilia ndani kuna giza, tokeni nje. Wakawa hawataki kutoka nje, wanaogopa. Wanaona ni heri nikakimbilia nikakaa kwenye giza. Sasa wakati huo huo niliposhtuka kwenye hayo maono, Mungu ananiambia kanisa, taa ambazo Yesu anategemea akirudi akute wanazo zimeshazimika. Si kwamba zinafifia, zimeshazimika kabisa. Waamini ambao Mungu alikuwa anategemea ndani yao taa ziwake ili aje awanyakue aondoke nao, taa hizo zimezimika na sio kufifia. Lakini wewe mchungaji uko nje na hapo ulipokaa mataa yanawaka. Sasa nenda kaongea na kanisa, nenda kaongea na mwili wangu. Yesu ndiye anayesema. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo kulikuwa kuna ratiba nyingi za wiki hii, na kuna mhubiri ambaye tulikuwa tushamwandaa Jumapili aje, anatoka Kongowe, lakini ikabidi nisitishe vitu vyote. Kumbuka kuna wakati tunaishi kwa akili, lakini Roho Mtakatifu anakuja anabadilisha ule ufahamu wako. Nikasema hapana, nikaanza kutuma jumbe kwa watu mbalimbali kwamba wiki hii, na nikaingia hapo kwenye mtandao, itakuwa ni wiki ya mafundisho ya nyakati za mwisho. Sasa hapa maandiko yanatuonyesha kitabu cha Timotheo wa pili 3:1 ya kwamba ufahamu nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Huyu ndiye Mungu anayesema kwamba siku za mwisho ni siku za hatari sana ambazo natakiwa uzifahamu ili ujiepushe na hiyo hatari ambayo iko. Bwana asifiwe sana.